Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya injili ya kufanya kazi.
Ndio.
Huyo anaitwa mtumishi wa Mungu Jessica Matias.
Toka kabisa.
Mama weka tu chini hapa. Tuwape watu elimu mbalimbali hapa. Huyo alikuwa ni mtu shololo, mtu aliyezoea kutapeli hela za wanaume, na alikuwa ni mtu shololo anawaza kusoma tu na kuja kuolewa na mtu ambaye ana hela afu amesoma kama mawazo niliyokuwa nayo mimi.
Jamani. Ana pesa.
Lakini sasa Bwana amemsaidia kwa injili tunayoipata kanisani chini ya mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Leo nimesikia tu ni mshuti kuona amebeba dishi la zabibu. Mungu yupo. Karibu mtumishi, useme lolote kwa sababu sasa mi naona kama ndoto, yani kama hadithi fulani na muujiza kabisa, zaidi ya kiwete kutembea.
Ni kama muujiza. Sana.
Karibu sema lolote dada, kimekupata nini mpaka unauza zabibu? Mtu kama wewe uliyekuwa shololo umezoea kula vya bure vya bure tu na unachukua huku unachukua huku unatapeli kule. Sasa unauza zabibu. Nini kimekukuta? Nini kimeingia ndani yako mpaka ukachukua maamuzi hayo? Karibu dada.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa kweli kwa elimu tunazopewa na baba yetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndiyo, ndiyo. Amina. Ndiyo.
Kwa hapo mwanzo tulikuwa ni watu ambao yani nilijua kwamba nitakapokuja kusoma yani nisome sana.
Ehe.
Na ndio kitu ambacho nilipandikizwa toka nikiwa mtoto.
Ndiyo.
Nisome sana, baadaye ya kusoma
Tuambie umesoma, umeshia wapi? Umeshia la saba, form 2?
aise kwa kweli mimi hapa ndipo nina degree.
Ndiyo.
Hii ndio degree inayotembea hii.
Sawa.
Mwalimu. Nilijua kama nikija kusoma nitamaliza, nitakuja kuajiriwa, nitakuwa tu nakula mshahara.
Ndiyo. Ndiyo.
Nje na hapo kama nikichelewa kuajiriwa, basi nitakapomaliza chuo niolewe na mtu mwenye pesa, ndio ananilisha na kunitunza.
Alafu hawa amesoma.
Awe amesoma. Hata kama hajasoma, yani awe ni mfanyabiashara mkubwa, ana hela.
Awe na hela nyingi.
Awe na hela. Sasa unakuja kujiuliza kwamba huyo mwenzangu ambaye akikuja kunioa ana hela, yeye alizitoa wapi?
Alizichukua wapi?
Sasa hizi elimu ndio tumekuja kupandikiziwa kwa sasa kwamba kumbe naye anatafuta na sisi tumefundishwa kutafuta.
Ndiyo.
Ndio maana nauza zabibu zangu hapa. Nauza zabibu, naingiza kipato, ninakula, ninalipia pango. Basi namshukuru Mungu sana.
Amina, amina.
Nimetolewa kwenye utapeli ambao nilikuwa natapeli wanaume za watu.
Hapo sasa.
Nimetolewa, yani kwa kweli wamenitoa mbali sana mpaka kunifanya kuwa hivi. Ninafurahia kula chakula changu mwenyewe ninachogharamikia kwa jasho langu mwenyewe.
Amina. Hata mimi nashangaa, ndio maana nimetamani nisikie lolote kutoka kwako. Kwa sababu mtu ambaye nakumbuka ulipokuja kanisani kwa ni mtu fulani shololo, umesuka manywele fulani, alafu unavaa tu nguo jamani.
Marasta. Twakubana tu, yani
Lakini sasa nakuta umevaa nguo umefungia na kitenge eti.
nimebeba na dish. Dish mimi.
Umevaa na kitenge, upo kuzungusha zabibu mtaani 1000, 1500, 500, dishi kichwani.
Dish dada, dish mwanachuo mwenye degree.
Alafu ni mtu ambaye umezoea ushololo, unachukua tu vya wanaume na kuwatapeli na kuwatoroka.
Acha tu.
Sasa wanaposema tufunge kwetu tusiendelee kufanya ibada. Niambie urudi kule ambako ulikuwa unatapeli hela za wanaume. Niambie.
Sasa hapo mimi naona kwamba wanatutafutia tu madhara.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa sababu wanatafuta madhara kwangu mwenyewe na kwa watu. Kwa sababu nitakapokuwa natapeli tena wanaume, nikimtapeli huyu, nimtapeli huyu, nimtapeli alafu nikatae kuzini nao.
Ndio.
Waje wajikusanye sasa.
Wakipangana
Wananikamata aidha wanimwagie tindikali au wanichome visu. Sasa mimi nitakuwa mtu yani tayari ni marehemu, kwa hiyo ninaona ni heri nifie jela, nife kwa vipigo na virungu kuliko kufa kwa visu na kupigwa na watu na wanaume za watu.
wakuu. Ndio. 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 Na kweli hapo tuweka tu vizuri kwa sababu tunavyosema kupigwa, kuuawa, ndio sema nani atawaua nani? Lakini kunitenga na ibada ni kuniua, kwa sababu mimi nje na ibada, mapambano makali, tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu, magonjwa yatarudi, ule ugonjwa wa kansa utarudi.
Ni kuniua tayari. Sana.
Kwa hiyo mimi kunizuia kufanya ibada ni sawa na kuniua kabisa.
Sana. Mimi nakumbuka
Kwa hiyo kuliko kuchomwa, kuliko niambie.
nisipoomba tu siku moja, siku moja.
Ndio. Siku moja.
Yaani akija tu mtu akatokea kunikwaza yani kwa kitu kadogo tu, tayari nimeshaanza matusi na kutamani kumpiga.
Ndio.
Sasa chukulia ile hali, nitafanya nini mimi nisipoabudu? Yani wanifungie nisipoabudu, kama siku moja nabadilika.
Kwa kweli kuliko kuchoma visu na wake na kuchoma nyembe na wake za watu, bora lije lolote, hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Tumsikize na mtumishi wa Mungu hapa. Mtumishiana namuona hapa. Yupo kupambana na kazi, amejifunga kirema mpaka kipo kipo, anawaza kwamba akifungiwa kuabudu maisha yake itakuwaje. Sema lolote dada, lolote, dakika moja tu.
Kwa kweli amina, amina sana dada.
Ongeza sauti, ongeza sauti, Bwana anatupigania.
Amina, amina, amina dada. Kwa yani hata sauti inaisha kwa haya mambo yanayoendelea haya. Kwa kweli kwa upande wangu kwanza namshukuru Mungu sana sana kwa namna alivyonisaidia.
Ndio. Ndio.
Kwa habari ya kufunga kanisa, kwa upande wangu kabisa mimi kuabudu siwezi kuacha. Kwanza naona ni fahari sana Kama nikifa alafu wakawa watu wanasimulia kwamba
Sana. alafu wanaona kaburi hili, wasema kwenye kaburi hili alizikwa binti fulani, kwa nampenda Mungu sana.
Naona fahari kubwa kubwa kuliko nikafa akasema alifumaniwa pale na mwanaume wa watu.
Kwa kweli.
Kwa hiyo
wakamchoma visu wakamuua.
Lakini hapa naona fahari sana. Kwa hiyo mimi swala la kufunga kanisa, kuabudu siwezi nikaacha.
Ndio.
Labda itokee mbadala kwamba kuna sehemu nikapate msaada zaidi.
Wapi mama, wapi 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 upate msaada nje na ibada?
Ndo hapo sasa.
Kwa sababu Nimeona wachungaji wengi wanapambana, wanafanya ibada, sijui tuseme ibada, sijui wanafanya nini, lakini mapambano unakuta leo amefumaniwa na huyu, leo amefumaniwa na yule, Kesho watoto wake wanakuja, mchungaji, mimi nasumbuliwa na tamaa, naambia tu endelea kuomba, ingia kwenye maombi siku tatu.
utatokea? Kweli, yani hamna msaada. Kwa sababu naye yumo humo.
Lakini sisi tukimwambia mchungaji wetu nasumbuliwa na tamaa, nakwambia kwanza chunguza njia zako, unaposhinda, unaozungumza nao, marafiki zako kwenye simu naangalia gani, yani atafuti ufunuo kwamba Mungu jamani, tunamshukuru Mungu sana.
Kabisa,